Mshukuru Mungu sana kwa vitu vingi. Siwezi kusema. Mshindi wangu yu karibu na mtetezi wangu yu hai. Siogopi.
This is my testimony. Karibu katika kipindi cha My Testimony, na leo tutakwenda kusikiliza ushuhuda wa Cynthia Godfrey kwa changamoto ambayo ilikuwa inamsumbua na namna gani ambavyo Mungu amemvusha. Karibu sana. Masikio yalikuwa yana shida gani? Ni kipi hasa ambacho kilikuwa kinasumbua kwenye masikio yako?
Kusema kwamba yalikuwa masikio yangu yalikuwa yanaziba sana. Sikuelewa kwa nini, lakini nilipozidi kusikiliza neno la Mungu, mtumishi anavyofundisha, nilielewa masikio yangu yana shida gani. Kwa sababu kwetu kuna magonjwa ya kulisi sana. Kwa hiyo na mimi nikawa nasumbuliwa sana na masikio yangu yakawa yanaziba, kusema kwamba
Na huyu ni mama mlezi wa Cynthia akielezea changamoto za kutokusikia kwa binti yake Cynthia.
Ni kweli alikuwa na changamoto nyingi sana sana za nguvu za giza. Tumekuwa tukimuona sana Mungu kwa ajili yake toka hiyo mwaka jana mwezi wa 6 mpaka sasa hivi. Alikuwa na shida hiyo ya masikio kama anavyosema. Nikaa namwambia ukimuelekeza kitu anasahau, unakuta hajafanya, ukafanya tofauti au hajafanya kabisa. Naambia hapa, mbona nilikwambia hivi? Kuna shida gani? Naongea naye kwa upole sana. Unasahau, anasema mimi nilishaambiwa kwamba hakuna kitu kitakaa kichwani kwangu. Watumishi waliokuwa wanamshughulikia wanaweza wakawa wanamkumbuka. Kwa kweli ilikuwa almost mpaka gauni inachanika mpaka hivi yani.
Cynthia amekuwa akihudhuria ibada za maombezi zifanyikazo hapa kanisani The Reality of Christ Ministry. Alikuwa akiteswa sana na nguvu za giza kipindi cha maombezi.
Kwa sababu leo hii ninatoka kwa ushindi.
Tunamshukuru sana Mungu kwa ajili yake, amekuwa akimfungua. Kwa nini unasahau? Anasema mimi nilishaambiwa kwamba hakuna kitu kitakaa kichwani kwangu. Natamani sana kusoma, sijui kusoma. Nikamwambia sasa huwezi kusoma kama hujapona. Tunataka upone kwanza, ukishafunguliwa and then utasoma. Kwa hiyo tukawa tunaanza kufuta yale maneno, tunamuombea, watumishi wanamwatendi, Daddy John anamwatendi na watumishi wengine.
Na mwisho amepona.
Tunamshukuru sana Mungu kwa sababu sasa hivi amepona. Na mwanzoni nilikuwa namwambia kwani usitoe ushuhuda?
Kwa hiyo hiyo shida ya kusikia ilikuwepo hata kwa watu wengine kwenye familia yako?
Ilikuwepo ndio.
Okay, kwa hiyo ilikuwaje mpaka ukaja kwenye hii huduma ya Reality of Christ?
Nilikuwa mama huyu, Mama Modesta alinitafuta, alikuwa na shida sana ya kutafuta mdada wa kazi. Ndo akajaga kunitafuta mimi hapa. Ndo akajaga kunitafuta, ndo akawa anasali hapa, ndo na mimi nikaja tukawa tunasali wote, Daddy John akawa ananiombea.
Kwa hiyo namshukuru Mungu sikumpata sehemu ya mbali sana, ni hapa hapa Dar es Salaam maeneo ya Mbezi. Ni kweli alikuwa na changamoto nyingi sana sana za nguvu za giza. Tumekuwa tukimuona sana Mungu kwa ajili yake toka hiyo mwaka jana mwezi wa 6 mpaka sasa hivi. Alikuwa na shida hiyo ya masikio kama anavyosema. Nikaa namwambia ukimuelekeza kitu anasahau, unakuta hajafanya, ukafanya tofauti au hajafanya kabisa. Naambia hapa, mbona nilikwambia hivi? Kuna shida gani? Naongea naye kwa upole sana.
Okay, kwa hiyo baada ya kukuombea ni kitu gani ambacho kilikuwa kinatokea wakati wa maombi?
Nilikuwa nadondoka, nahangaika, naona kama masikio yangu yanazidi kupamba moto, kama kuna vitu kusema kweli nikawa sielewi. Nilikuwa nadondoka kila siku, kila siku nadondoka chini.
Okay, kwa hiyo sasa hivi ni unasikia vizuri?
Sasa hivi ndio nasikia vizuri.
Okay, na ni namna gani ambavyo hii shida ya kusikia iliathiri maisha yako? Ni changamoto gani ambazo ulikuwa unazipitia kutokana na kutokusikia vizuri?
Elimu shuleni nikaacha kusoma. Vitu vingi sana niliviacha kutokusikia kwa sababu ya masikio yangu.
Kwa hiyo ulikuwa unashindwa kusikia hata mwalimu akifundisha darasani?
Sielewi chochote kile atakacho, nikirudi nyumbani picha tu.
Na sasa hivi ambavyo umeanza kusikia, ni vitu gani ambavyo labda unaweza kumshauri mtu ambaye anapitia shida kama ya kwako au shida nyingine yoyote, ni ushauri gani ambao unapenda kuwapa?
Mimi namwambia asikate tamaa, aendelee kumwamini Mungu sababu Mungu ni wa kipekee sana. Anaweza akamfungua.
Okay, na wakati unaombewa na watumishi, ni kuna gharama yoyote labda ambayo umewahi kutoa au umewahi kuambiwa utoe chochote kwa ajili ya maombi ambayo ulikuwa unapata?
Sijawahi kuambiwa. Lakini mimi ndani mwangu nakuwaga yani nasikia yani nikatoe sadaka. Ndio.
Okay. Wakati unatoa ushuhuda pale mbele, ulikuwa unalia na ukaimba wimbo. Ni kitu gani ambacho kilikuwa kinaendelea moyoni mwako? Ulikuwa unajisikiaje mpaka uka unalia na ukajisikia kuimba ule wimbo?
Yani nimejisikia kumshukuru Mungu sana. Nimeona yani Mungu kanitendea matendo makubwa sana na kanivusha, kanitoa mbali sana. Kwa hiyo yani nikasema haitoshi kutoa ushuhuda tu, inabidi niimbe pia na nyimbo.
Jumapili ya tarehe 17 mwezi wa kwanza mwaka 2021, kwa mara ya kwanza kabisa Cynthia alisimama katika madhabahu ya The Reality of Christ Ministry akishuhudia namna Mungu alivyomweza kumponya kutoka kwenye changamoto yake ya kutokusikia.
Lakini kupitia maisha, kupitia madhabahu hii, namshukuru Mungu, sasa hivi naendelea vizuri.
Amen. Amen.
Masikio yalikuwa yananisumbua sana, yanaweza yakaziba na kuwa sisikii kabisa, lakini namshukuru Mungu nimepona.
Amen.
Maisha haya ni mapito tu, hali iliyo sasa ni kwa muda tu. Mshindi wangu
Yes.
yu karibu nami, mtetezi wangu yu hai. Sitamani mwingine wala sijilinganishi, najua wakati wangu upo, siogopeshwi na mapito ninayoyapitia, na mwamini yule aliyeruhusu nipite, baki kama nilivyo, sitabaki kama nilivyo, sitabaki kama nilivyo, sitabaki kama nilivyo.
Amen.
Amen, amen. Tumshangilie Bwana Yesu kwa makofi mengi.
Okay, na moyoni mwako ni nini ambacho kilikuwa kinaendelea kwa wakati huo?
Moyoni mwangu nilikuwa najisikia kumiminika machozi sana, nilikuwa nasikia kulia sana, nilikuwa najisikia uchungu sana.
Amen, amen. Tunaamini ni Mungu ambaye amefanya kwenye maisha yako, na tunakushauri uendelee kumtumikia Mungu na kuendelea kukaa uweponi mwake.
Asante.
Amen. Ni matumaini yangu ya kwamba umemsikia Cynthia Godfrey kwa changamoto ambayo alikuwa anapitia ya kutokusikia vizuri na ya tumbo kwa kipindi cha muda mrefu. Nikutie moyo kwamba yale ambayo Mungu amefanya kwa Cynthia anaweza pia kufanya katika maisha yako ukiendelea kumtumainia yeye na ukiendelea kumuomba yeye. Mungu akubariki sana, na kufikia hapo tumefikia mwisho wa My Testimony. Amen.